Ya mwelu we, ya mwelu nalia, ya mwelu selemandole. Kuloli nchupa ila mnyahaila yeifufua. Shibidi sasa shembombepa. Ila ntamanyile sasa kweli yeili kumuntu muzifu au mubifu. Ipa sheshi ombe hapa kija nanza maha ganji. Hapa sasa nifanye juu chini yule kijana akubali kuipokea ile chupa. Vinginevyo ikipokelewa na mtu mbaya, sidhani kama hichi kijiji tutakiokoa.
Kuna nini?
Salama na si salama pia. Hivi mke wangu, umetoka wapi?
Kuna nini? Nimetoka shamba.
Shamba.
Ndio.
Kwa sababu hii tilipo tatu narudi hapa sikukuti. Na mbopo shamba hivi unajua unaweza kukaa shamba mpaka saa hizi mwanamke.
Nimetoka shamba, uniamini au?
Shida sio kukuamini mke wangu.
Mimi nimetoka shamba panga hili na nimetokea shamba nimepitia kwa mama. Kama naona nakuongopea nenda kwa mama kaulize.
Unajua kubeba panga sio kigezo kwamba cha kuamini mimi wewe umetoka shamba. Si unanielewa? Unaweza ukachukua panga lakini ukazugazuga tu na ukaenda kufanya mambo yako mengine.
Bali tusigombane, nenda kwa mama kaulize. Maana nimetoka shamba hapa na panga langu hili. Nimepitia zangu kwa mama pale, nimemsalimia, nimekaa kidogo ndo narudi.
Basi sawa, ila unajua nini mke wangu? Mimi nina wivu bwana kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo sio na mambo mengine mengine tena huko.
Ah, mimi mambo hayo sina, au unanijua mwenyewe sina hata mambo hayo.
Na tuende maana nimekumisi kwa nakusubiri hapa.
Choga, Choga,
Naam wakulu.
una taarifa zozote kutoka kwa mkubwa wako?
Hapana.
Sasa kama una taarifa, sisi tunakupa taarifa. Mkubwa wako alisafiri kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya uchawi ili kuongeza nguvu na kutangaza jina lake, lakini kwa bahati mbaya alikuta watu ambao wamemzidi nguvu, hivyo tumempoteza. Na sisi tukimpoteza mtu huwa hatukubali nafasi hiyo ibaki hivi hivi. Hivyo basi tunakukabidhi wewe nguvu zake na mikoba yake yote ili uendeleze majukumu yetu.
Asanteni sana wakulu. Nashukuru kunipa nafasi hii na nitaitendea haki. Nitatumikia majukumu yote mtakayoniagiza.
Safi sana, tumaini letu lipo kwako. Fanya kazi yetu kama tulivyokuamuru.
Nashukuru kwa hili.
Mke wangu bwana, yule muhogo nimegoma kuuza. Kwa sababu dalali bwana Adam Tolu bwana, anataka kutupiga.
Anakupiga kwambia bei gani?
Ah, sasa shamba lote ile 200,000, shamba lote ile mke wangu.
Hali yenyewe ngumu, wewe uache, tutakula hata ugali mwenzangu.
Ah, bora tule ugali bwana. Miezi 6 mtu unalima unaenyeka wewe unaenyeka, anakuja yeye hapa afanye kazi ya kulima atakudai ile kirahisi rahisi. Ah, hapana mwenzangu.
Ah, kwanza yule ana mambo mengi sasa hivi. Na Yesu wake zake wanamzingua.
Wangu kijiji hichi kilivyo. Ujamaa ujamaa kuana huyo.
Tuondoke bwana, achana naye.
Ngoja.
Sasa watanikoma. Nimerudi upya, kasi mpya na nguvu mpya. Kama mganga amenichokoza, sasa inaanza na kazi naye upya. Ngoja niumbe kiumbe changu ambacho kitakuja kunisaidia katika majukumu yangu.
Jana najua umekuja kwa ajili ya kuniabudia mimi na kunisikiliza mimi kwa kila kitu ninachokutuma. Sasa nisikilize kwa makini. Nakuomba uende kijijini. Ukifika kijijini usibakishe chochote utakachokutana nacho. Mwanadamu yote utakayekutana naye halali yako, awe mwanamke awe mwanaume, maana mganga amenichokoza. Sasa watanijua mimi ni nani, kama mimi ni choga ama nani. Umenielewa? Kafanya majukumu yako. Sasa kazi imekwisha. Kama alikuwa anidharau mwanzo, sasa hapa balaa linaanza tena upya. Pumbavu.
Si ndio lime wake wawili, kwa wake wawili ujipange.
Kijijini kuna mambo ya ajabu kweli. Jamaa tumekutana jamaa lipo tumbo wazi pale.
Swajua watu wa usiki mambo ya kishamba shamba wenyewe bado mpaka wanamshika.
Endeleeni kuongea maneno yanazungumza. Alafu nyinyi mmekaa kijijini hapa ni wageni eh? Yaani mnadharau mavazi ya watu wa vijijini, si ndio? Sasa sikilizeni kuonyesheni jambo moja. Nyinyi upuuzi wenu mnaoleta. Wewe mfikiri kama kijijini kuna watu na wana akili timamu. Pumbavu. Pumbavu. Mazao zao watu vijijini huko. Ah, nendeni na nyinyi.
Ujipange. Unaoa wake wawili alafu unaleta mambo ya kijinga jinga. Umeona huwezi kwa wake wawili mke wangu.
Ah, mume wangu vipi tena kwao? Nyie. Wenzetu mnaingiliwa.
Vipi shida nini tena?
Hakuna kitu.
Hamna fadha.
Hamna kitu vipi mnakuja mbio mbio huko tunastuana, mnajua baba yenu mimi nina pressure. Baba yenu mimi siko sawa.
Makubwa.
Mnakuja mbio mbio afu hamna kitu.
Hamna kitu.
Hapana fadha.
Ah, mbona tumbo wazi?
Mashati mmepeleka wapi? Mmeondoka na mashati hapa.
Kuna jamaa tumekutana naye hivi. Anapenda sana kupaka paka misuli. Ndio tuvua mashati yetu.
Ah, mmemfanya nini?
Hatujafanya kitu.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani nyinyi mkutane na mtu msifanye chochote afu avue mashati. Nyinyi mtakuwa mmemkosea tu.
Ndio mnajifanya watoto wa mjini, mjini mtoto wa mjini nani unaleta huku shamba eh? Kuna kitu umefanya?
Hatujafanya kitu mama ndogo.
Haya, kama mjafanya kitu.
Wewe mtu ipoje poje kwanza, hebu nielekezeni.
Kwa jamaa mmoja apenda kuvaa misuli juu tumbo wazi hata tuwajua tu huku.
Eh? Ah.
Sasa ili ishakuwa tatizo. Sasa sikilizeni. Nendeni mkabadilishe nguo, mkaoge, mvae mashati yenu.
Sawa.
Wanachungulia, sijui wanachungulia nini?
Watoto nyinyi. Hichi kijiji kigumu hiki. Mke wangu. Mwanamke. Ah, sasa na vipi na msema kumekucha bwana. Njoo bwana moja. Mke wangu. Mimi nikitoka nimetoka bwana, nirudi ndani tena huko. Kile ndani tadai vitu vingine asubuhi asubuhi tena mimi nataka niwahi bwana.
Kumekucha tuna usingizi wetu. Kuna nini?
Ndio kushakucha hapa mke wangu. Sasa bwana mimi nataka nitoke.
Natoka asubuhi asubuhi wapi?
Ehe, naelekea kwa bwana Oba kule. Kuna mipango kidogo tunaenda kuifanya.
Mpango gani tena asubuhi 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 mpango gani unataka kufanya kwa bwana huko?
Mke wangu, unajua kabisa Oba ana matatizo. Amepotelewa na mdogo wake. Sio unanielewa? Sasa mimi yule ni rafiki yangu, lazima kidogo nimpe msaada katika hili jambo. Kwa naenda kwa ajili ya hilo jambo, tufanye mambo yetu mazuri mradi bwana mdogo tumpate.
Wewe asubuhi usiamke usiende shamba. Wewe asubuhi asubuhi unaanza kwenda kwa Oba.
Mke wangu shamba lile lipo kila wakati, yani shamba lile muda wote lipo. Ile ni tatizo la kupita. Kwa hiyo tulipambanie hili kwanza, likipita tunaendelea kulima mke wangu, kwani shida nini hapo?
Hapa ngoja aondoke, akiondoka panaenda kwa mpenzi wangu Choga.
Hii ngoja aende, ngoja nimruhusu tu aende zake.
Mke wangu.
Eh?
Ah, vipi tena?
Ah, hamna. Nenda, mie nipo.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi bwana.
Ah.
Na wewe makini, hao nao waamshe mapema.
Ah. Wanangu. Wanangu mie. Njooni mara moja.
Kuja.
Mimi natoka hapo. Natoka mara moja naenda kwa rafiki yangu. Nitarudi sio muda mwingi.
Sawa mdogo, sasa tupo hapa hapa.
Ah, poa.
Ah, sasa mwanangu hapa. Tunakumbuka kama jana kuna kiporo kilichobaki jana.
Ah, nakikumbuka mwanangu kikipolo jue.
Sasa hapa cha kufanya hapa. Tukakoleze moto hapa tufanye mpango.
Tufanye hivyo chapu babu.
Huko. Huko. Huko.
Wewe ni nani? Na uko wapi?
Ah, kweli babu. Haina shida.
Tuondoke.
Hodi.
Natubidi sasa.
Hodi.
Karibu.
Huyo naye sasa kumekucha. Haya, asubuhi kwa watu.
Wanangu. Naoneni.
Ah, tupo bwana. Karibu bwana.
Karibu bwana.
Wanangu mpo?
Sisi tupo bwana hapa.
Vipi lakini?
Fresh.
Hapa mnaniangalia vibaya.
Hamna.
Ah, nimekula cha kwako.
Ah ah.
Ah, tulia sasa. Karibuni kwanza kijijini kwetu.
Ah, tushakaribia.
Ah, maana hapa mimi nimesikia hapa kuna ugeni. Maana nimekuja kuona ndio nyie.
Ndo
sisi.
Ah, ndio mmefika majuzi majuzi ndio nyie.
Ah, ndo sie bwa blandi.
Ah, wanangu karibuni.
Tushakaribia.
Nijitambulisheni kwenu eh.
Mimi ni mganga.
Hapana, wewe sio mganga. Mimi sauti ya mganga naifahamu vizuri kabisa.
Mimi ni mganga, ila nimemtoa mwakilishi wangu kufikia taarifa hizi.
Taarifa gani?
Usiende huko unapoenda, ni hatari.
Lazima niende huko. Siwezi kurudi kwa sababu nafuatilia taratibu kwa ajili ya kumpata Mbwate. Na wewe ndiye umetuelekeza huku. Sasa inakuwaje unaniambia nirudi?
Ni kweli, lakini hiyo safari ni hatari kwa maisha yako.
Mganga, mimi nashindwa kukuelewa bwana. Maagizo unatokea wewe alafu baadaye unabadilika vipi?
Huko. Geuka, angalia mbele.
Tuende kazi.
Yaani jamani, mimi kwenye kijiji hiki hakuna ambaye hanijui. Nisikilizeni sasa wanangu. Mimi jina langu naitwa Pita Mtaa Ule. Hujasikia? Hapa mbali.
Pita mtaa nini?
Pita Mtaa Ule.
Sawa.
Shaona hapa mna roho mbaya. Hapa mna roho mbaya.
Nenda bwana. Mbaya gani bwana?
Sasa tumekaa mazoto jicho nenda bwana. Ah, changanya.
Ndio shida wageni wa kijijini hiki.
Wamefanyaje?
Yaani wewe ndio unaonekana una uroho wewe.
Ah. Shatwalibia mudi sasa hivi hapa.
Haina shida, tutaonana.
Nenda bwana, tutaonana.
Haina shida, tutaonana.
Nenda bwana, tembea hapa.
Watoto kashe moto.
Achana naye. Migaza minjisho kwa migaza.
Umeona nini?
Nimeona binti.
Huyo ni binti. Ila sio binadamu wa kawaida. Angalia tena kwa mara ya pili.
Mganga usumbufu mganga. Mwanamke wewe niangalie tena nimeona mwanamke simu.
Yaani wewe
sana.